Habari, habari, habari ndugu wadau, ni mimi hapa EBM. Leo ninakuja na habari njema kwamba Green Card Lottery application ipo karibuni kuanza. Sasa basi, kuna watu wengi wamekuwa wanapata shida kuomba, hasa Watanzania. Sasa kutokana na changamoto ambayo Watanzania wamekuwa wanakutana nayo, ukija kuangalia wengi hawaombi, badala ya kuomba maelfu na maelfu unaishia kuomba watu 5,000, 6,000, 7,000, wakati nchi zingine kama Kenya watu wanaomba 300,000, 400,000, nchi za West Africa wanaomba watu 500,000, 600,000, 700,000, 800,000. Mwaka huu wataomba wengi zaidi kwa sababu passport requirement imeondolewa. Sasa basi, hapa nilipo niko najiandaa kupanda ndege, muda sio mrefu nitaondoka hapa nyumbani kwenda airport. Lakini sasa nawapeni habari njema kwamba nitakuwepo Tanzania kwa muda wote wa Green Card Lottery application na nitakuwa nasaidia watu kufanya application. Sasa basi, nitaanza kutaja vituo nitakavyokuwepo kwa ujumla wake, lakini vile vile nitakwambia kwamba ni mikoa gani au maeneo gani nitaenda, tarehe gani nitakazokuwepo na application itakuwa inafanyikaje. Sasa tukianza na mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam itakuwa ndio makao makuu ya operation nzima ya kufanya application. Application ya Green Card Lottery itaanza tarehe 5 Oktoba mpaka tarehe 8 Novemba. Kituo cha Dar es Salaam kitakuwa wazi siku zote hizo hapo kwa wewe kuweza kufanya application yako. Ukifika katika kituo hicho, kituo kiko wapi kwanza? Kituo kipo jirani na Mlimani City. Ukifika Mlimani City, kama unaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, pembeni yake opposite na Mlimani City, ile Survey Road, kuna kitu kinachoitwa Sky City Mall. Ni mall mpya ambayo inaitwa Sky City. Nyuma ya Sky City kuna kibao kinachoitwa Hope Center for Children, Girls and Women. Hiyo ni NGO ambayo tutafanyia application. Hapa kwenye Hope Center pale karibu na Sky City utakuta kibao cha Green Card Lottery, hatujakiweka bado ila kitakuwepo pale. Kwa hiyo center itafunguliwa kuanzia tarehe 5 Oktoba mpaka tarehe 8 Novemba. Ukifika pale utapigwa picha, professional pictures, utafanyiwa editing hiyo picha yako na wewe kuweza kufanyiwa application, ambapo tunataka ufanyiwe application bila makosa yote pale. Mamilioni ya watu wanakosa. Moja ya kosa la kwanza ni picha kutotimiza masharti yanayotakiwa. Sasa hakikisha hicho kitu unakikamilisha, kitu cha kwanza. Kwa hiyo ukija pale katika kituo hicho utafanyiwa hiyo application. Unakuja na nini? Tumesema kwamba passport sio kigezo, ila kama unayo passport au copy ya passport, hata tu photocopy, ni vizuri uje na photocopy ili tuangalie unavyoandika majina, tuweke majina sahihi. Njoo na ID yako tuweke majina sahihi. Hatutaki tufanye kosa hata dogo moja. Kwa njoo na document ambazo zaonyesha kitambulisho chako tuweze kusaidia kufanya application sahihi. Kama uko katika ndoa, ni vizuri uje na mke wako na mme wako ili tumpige picha mke wako na mme wako tuweze kufanya application wote. Mwanamke ataomba kama main applicant, akishinda kuja na mme wake, na mwanaume naomba akishinda kuja na mke wake. Kama mna watoto, njoo na watoto wenu, tutawapiga picha wote. Kama watoto wako shule hawawezi kupatikanika, itabidi ufanye mbinu ya kupata picha ya kwao tuweze kuwaweka watoto. Ni lazima uweke watoto wako, ni lazima uweke mke wako, ni lazima uweke mme wako kama umefunga ndoa. Kwa hiyo ni kwa niaba ya kufanya application ya kwa ujumla wake kwa muda wote wa Dar es Salaam. Sasa kwa watu wa maeneo mengineyo, EBM Scholars itaenda maeneo mengineyo. Maeneo gani tutakayokwenda? Tutakwenda Zanzibar Oktoba 9, 10 na 11. Timu yangu itakuwepo Zanzibar. Tutataja eneo gani hivi punde, bado hatujapata eneo. Tukishapata tu eneo tutatangaza eneo. Kwa tarehe 9, 10, 11 ni Zanzibar. Narudi Dar es Salaam tarehe 12, tarehe 13, 14 nitakuwepo Kilimanjaro. Mara yangu ya kwanza kufika Kilimanjaro itakuwa tarehe 15 na 16 itakuwa Arusha. Kwa hiyo 9, 10, 11 Zanzibar, 13, 14 Kilimanjaro, 15, 16 Arusha, 17, 18, 19 Mwanza. Mambo ya fidi kuu Mwanza, Mwanza, tutakuwa Mwanza pale, tule sato kwanza pale. Then tarehe 20, 21, 22 na 23 asubuhi nitakuwepo jiji la Mbeya na timu yangu.
Tutarudi Dar es Salaam, tutapumzika siku mbili tatu. Tarehe 25, 26 na 27 tutakuwa Morogoro. 28, 29, 30 Dodoma. Alafu tunarudi Dar es Salaam tarehe 1 Novemba, tarehe 2 Novemba kwa wajanja Kigoma, makao makuu ya wajanja wenyewe, tutakuwa pale. Kwa hiyo tutaweza kuwafanyia watu application mikoa au maeneo hayo yote tumeyataja. Dar es Salaam itakuwa ni mwezi mzima, lakini mikoani au maeneo mengineyo tutaenda Zanzibar itakuwa ni siku 3, mikoa mingine itakuwa ni siku 2, sehemu zingine itakuwa ni siku 3 kama vile Dodoma, Mwanza, kutokana na idadi ya watu ambao wameshazungumzwa na kuwepo ile pale. Kwa kuna makundi ya WhatsApp tumeanzisha ya kila kundi. Kwa hiyo hakikisha unajiunga kwenye hilo kundi. Lengo tujue tu kwamba watu wangapi wanakuja na tutume taarifa mapema watu kuweza kuattend hiyo hapo. Sasa ukija katika hizi event zetu, nini tunachokifanya? Kitu cha kwanza, sio lazima sisi tukufanyie application. Tunataka wewe ujue jinsi gani ya kuapply sahihi ni vipi, hata kama ukienda kuapply on your own. Ila fahamu kwamba masharti ya picha ni makubwa mno na hutakiwi kuna makosa uyafanye. Ukitaka sisi tukufanyie application, gharama zetu ni ndogo mno. Kumbuka kupiga picha tu professional kama Mlimani City ni shilingi 15,000, shilingi 20,000. Kwa sisi tunakupiga picha professional na kuiedit ile picha na kukufanyia application kwa shilingi 20,000 kama mtu hana ndoa au kama huyo mtu hana mtoto ni shilingi 20,000. Kama ukiwa una mtoto au watoto au una mke au una mme, yule mmoja anaye apply, kama kusema mme anaomba atamweka mke wake na watoto ni shilingi 30,000. Mwanamke akiomba amweke mme wake aweke na watoto ni shilingi 30,000 na yeye katika mazingira hayo hapo. Kwa gharama ni ndogo mno. Ukisema on your own, kapiga picha Mlimani City au kapiga picha kwenye studio kubwa, utalipishwa shilingi 20,000 afu ka apply on your own, au njoo kwetu ambao tunajua Green Card Lottery ni nini, ili usije ukafanya makosa. Makosa wanayofanya watu wengi yanawafanya washindwe. Makosa wanayofanya watu wengi yanafanya kwamba hata akishinda mwingineo, kwa sababu alifanya form vibaya, anakuja kunyimwa visa katika makosa ambayo yanaepukika. Kwa hiyo kuwa tayari kutana na EBM Scholars katika eneo ambalo tumelitaja, ambapo utaweza kusaidiwa kufanya application katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi mno ambacho nataka watu muweze kukihakikisha kwamba tunatumia fursa hii, hasa Watanzania, kwa sababu Watanzania wengi hawaombi fursa hii. Mkiomba wengi ndio mnashinda. Kwa usiogope kumpa information mwenzako. Wakiapply watu 5,000 wameshinda watu 100. Wakiapply watu 50,000 wanashinda watu 2,000, 3,000. Kwa the more you apply the more chance of winning. Hiyo ni probability, ndio hesabu zilivyo hivyo. Ndio maana wa Kenya, wa Ghana, wa Senegal, wa nani Liberians, sijui watu gani wanashinda wengi. Hata Rwanda tunatushinda kwa sababu Watanzania wengi hatuombi. Tuombe mwaka huu, ni bahati nasibu kubwa mno. Faida zake ni kubwa mno. Kuwa na green card lot, kushinda green card au kupata green card haimaanishi kwamba wewe sio mzalendo, haimaanishi kwamba umeikana nchi yako. Sio kuchukua uraia wa Marekani. Ni fursa unaweza kuja kuishi, kufanya kazi. Ni wewe na familia yako wote mnapewa. Kwa hiyo hii fursa usiichezee, ni bahati kubwa sana ndugu mdau. Naomba niishie hapa. Hakikisha una tag, una share video hii kwenye makundi mengi kwa rafiki zako waweze kuifanyia kazi. Hakikisha kwenye mkoa wako, hasa wanafunzi, hii ni fursa kubwa sana kwenu. Tuma kwenye makundi yote ya wanafunzi mnayoyafahamu mkoa au eneo litakalokuja, nitakusaidia kufanya application. Lakini nje ya Green Card Lottery tutakwambia fursa gani zingine zilizopo, masuala ya kazi, masuala ya kutembea, masuala ya kwenda kwenye mikutano, masuala ya kwenda kutafuta shule, scholarships. Hayo mambo yote tutayazungumzia kwenye event ambazo tunakuja kuzifanya katika mazingira hayo hapo. Asanteni sana. EBM out.